Ujumbe wa Haji Sunday Manara kwa Diamond Platnumz umetengeneza story nyingi sana kwenye vichwa vya watu, ikiwa tu ni punde tu baada ya kuona Diamond Platnumz ameachia video yake ya Tapita, na actually Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuandika aya ndefu ambayo imetengeneza maswali mengi kwenye vichwa vya mashabiki wake na haswa vichwa vya mashabiki wa burudani na Bongo Flava Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram, Haji Sunday Manara aliposti picha ambazo alikuwa na Diamond Platnumz kwenye usiku wa birthday yake, na of course ameandika kwamba brother, kesho Mungu akijalia naachia video ya wimbo wangu mpya. Na hii ni conversation ambayo alikuwa akiwasiliana na Diamond Platnumz mapema kabisa kabla ya kuachia video ya Yatapita, na hivi ndivyo ambavyo mazungumzo ya Diamond pamoja na Haji Manara yalikuwa. Brother, kesho Mungu akijalia naachia video ya wimbo wangu mpya, na akanionyesha dude lenyewe. Sasa nikasema mtume, hii si balaa brother. Yes, huwa tunaposema artist namba 1 nchini tunamaanisha ndugu zangu, hatuongei kishikaji wala kwa kumwonea mtu. Nasibu yupo kwenye dunia yake nyingine kabisa katika soko la sanaa na mziki nchini, sio kwa ubora wa mistari na nyimbo zenyewe, sio kwa hit song, sio kwa melody, na ukija katika video zake ndiyo hadithi chungu mno kwa watesi wake. Ipo hivi, msanii namba 1 nchini ni Diamond Platnumz, msanii namba 2 ni Diamond Platnumz, msanii namba 3 ni Diamond Platnumz, msanii namba 4 ni Diamond Platnumz, msanii namba 5 hadi 10 ndio hao others. Huwa nacheka sana nikiona au kusikia eti Nasibu anafananishwa na others. Katika mziki tunakuwa kama tumerogwa au kama tunajifanyia roho mbaya tu. Top, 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 top magician ni yeye, na atabaki hivyo hadi pale Mungu atakapotaka isiwe. Sio kwa hawa wanatafuta kiki na kina others. Je, umeshakiona kitu kipya au umenuna? Nenda katika platform zake zote uweze kushuhudia wimbo huu wa Diamond Platnumz. Of course ni video mpya, video kali, creativity kubwa, lakini pia uwezo wa Diamond Platnumz kuweza kucheza na kudeliver kila ambacho kipo kwenye audio. Ameuvaa usiku wa audio na amedeliver vyema kabisa kwenye video. Lakini kuna mmoja ameandika kwamba hivi Manara unakaaje kwanza kusifia wanaume wenzio? Hivi inakuwaje? Na kuna mmoja ameandika kwamba Diamond Platnumz yupo level za kina Michael Jackson, yani he is somewhere else, kwa sababu kama Afrika tu amewaburuza ki YouTube, ki digital anawakimbiza sana. Yani wenzake wamemuini kwenye Spotify, kwenye blogs mbalimbali za kiduniani ambazo zinafanya vizuri huko Ulaya. Lakini ukija kiafrika, Afrika kiduniani, Diamond Platnumz is still on top kwa Tanzania, na hiyo ipo wazi. Kaka mkubwa Diamond ni level nyingine kabisa. Ameandika shabiki anaitwa Chris Vani. Na kuna mmoja ameandika kwamba sasa mbona Manara anatufokea? Kila mtu amepanga list kutokana na upendo wake. Kwa hiyo wewe hiyo ulioipanga ni ya kwako na usitufokee. Kwa hiyo unawajengaje wasanii wengine kama sio kutengeneza chuki na uchonganishi? Yani kama unamtaja Diamond ndo msanii namba 1, Diamond ndo msanii namba 2, Diamond ndo msanii namba 3, Diamond ndo msanii namba 4, Diamond ndo msanii namba 5, na hao walobaki ndo others kuanzia namba zinazoendelea mpaka 10. Man, ni nini ambacho natengeneza? Huyu anaitwa Jovita ameamua kumwambia Haji Manara hawa akina others, so inamaanisha sio kitu wao. Unadhani unajisikiaje kama unamsifia bosi wako usiwataje na wengine? Kila msanii ana thamani, ndio maana Tanzania hatuendelei. Sema Chibu tangu ajiunge Yanga amekuwa moto sana jamani. Mashabiki hao. Umemaliza kila kitu sasa. Mimi ni comment nini Bugatti? Huo ni uongo bwana. Kila mtu ana mtazamo wake, so usitufokee tafadhali. Kaka Haji, na wewe umeshakuwa chawa, hongera sana. Kwa hili hatuwezi kukusapoti, lakini data haziongopi. Manara, labda nikukumbushe kitu. Siku ukifa utagombewa Haji Manara. Simba watasema alikuwa mtu wao na Yanga watasema alikuwa mtu wao. Na kila mtu na kila mmoja atakuwa na sababu zake. Sasa hivi unaonekana mtu wa Yanga, ila trust me, ukifa hey, utagombewa Bugatti. Jamani, tusiombeane haya. Lakini all in all, huyu anaitwa Love ameamua kucomment mapenzi yake kwa Manara na vile ambavyo wanamkubali Haji Sunday Manara El Bugatti. Of course mimi nampongeza sana. Mimi naitwa Chance, lakini kuna shabiki anaitwa Lydia ameandika kwamba hata kama imewazidi namba Msifie kivyake, usiwaingize wengine. Unataka kuniambia hao wasanii wengine wafanye vizuri au unaleta uchawa tu? Sawa, mimi nakushukuru kwa muda wako, lakini pia komenti yako ni muhimu sana juu ya hiki ambacho mkizungumza Eli Bugatti, Haji Sunday Manara kuhusiana na maneno ya Diamond Platnumz juu ya kila ambacho amekifanya kwenye video yake mpya ya Tapita. Keep on enjoying. Asante kwa muda wako. See you next time. Bye bye.